Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, wakati mkutano kwa zote matokeo mitandao ya kijamii. Tupo na msanii Diamond Platnumz. Inaonekana watu wengi kulingana na ujumbe wake ambao akaweza kuandika kwenye page yake ya Instagram ni kama vile anaumia kwelikweli baada ya Hamisa Mobetto kuonekana sivyo yuko safi safi pamoja na mpenzi wake ambaye ni Kevin. Kwa hiyo hicho kitendo kumuona Hamisa akienjoy, kwa sababu kila unapopita sasa hivi ni taarifa ya mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Kevin. Kuna watu ambao wanasifia kwamba yuko vizuri, lakini pia kuna watu ambao wanapondea kwelikweli kuhusiana na huyu bidada na mpenzi wake ambaye ni Kevin. Kwa hiyo Diamond pia naye kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe wake moja hivi akijaribu akirusha kijembe kwenda kwa wanawake ambao wamefanya surgery. Ameweza kuposti picha ya Michael Jackson. Na tunafahamu Michael Jackson ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejibadilisha sura zaidi ya mara moja. Amejitahidi kufanya kila namna, amefanya kila namna kujibadilisha sura ili aweze kuwa vile ambavyo anataka. Sasa na Diamond pia inaonekana ameweza kuandika ujumbe kuwapondea wale wanawake wote ambao wamefanya surgery, na miongoni mwa wanawake hao basi ni mwanadada Zari the Boss Lady, lakini vile vile Hamisa Mobetto inasemekanaga watu wengi wanasema kwamba kafanya surgery. Kwa hiyo Diamond inabidi sasa hivi kidogo akili yake haijakaa sawa, kwa sababu Hamisa inaonekana ni mtu ambaye ka move na yuko na mahusiano yake mengine kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe, ameposti ni hiyo video ambayo inaonekana ni video by the way, lakini akaja kusema kwamba wanawake ambao wamefanya surgery huwa wana act kama vile wao ni natural, wanajifanya kama vile hawajafanya chochote, wana act, wanajifanya kama vile sisi bana tupo hivi hivi, hatuja kufanya surgery hata kidogo. Akaweka emoji ya sindano, lakini pia akacheka. Kwa hiyo watu wengi watafasiri kwamba inaonekana mwamba ni kama vile anaumia kweli kweli kumuona Hamisa venye yuko na furaha kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama vile wanamuonea wivu fulani hivi. Wanasema kwamba jamani, kwani Diamond kamaanisha nani hapo? Mbona watu mnashadadia? Kwani hapo kamtaja mtu? Yeye kasema wanawake waliofanya surgery mara nyingi wanaaktigi au wanajifanyia kwamba wao ni natural, na yeye Diamond hajamtaja mtu yoyote kwamba mimi namlenga mtu fulani, ila tu nyie ndio mnapenda kushadadia vitu. Wanasema kwamba Diamond hajamtaja, lakini mtu tukumbuke, na kama mnaamua kumsingizia basi msingizieni tu, lakini by the way yeye hajamtaja mtu kwa jina. So sometimes you make me Mr. Look kama haja move on. Why umpini katika issue, ila the truth ni bora Zuchu kuliko wewe. Her body is balancing, ila wewe da. Okay. Wasa kwa jamani, unampenda sana jamani, Diamond hajamwambia mtu yoyote kifupi. Kwa hiyo lakini nyie mnachotaka kukuza ni kwamba aonekane Diamond kamtaja mwanadada Zari pamoja na Hamisa Mobetto, lakini kiukweli na hakuna chochote jamani. Tena akaweka kutulia kabisa, huyo ni mpumbafu na vilasta vyake kama mboga za mchicha, maana tuko busy sana na Shem Kevin kwenye kifua chake cha miraba minne, wala asijilinganishe kabisa na huyu mwanaume. Wasi kwamba jamani, naona leo Insta haitaki kupoa. Hamisa kavurugwa kweli kweli, ameamua kuonyesha jinsi gani vyenye anapenda na amependa kweli kweli. Huu ndo mwaka wake wa kuweza kuenjoy penzi lake. Diamond atuache sisi tuko busy na Misa wetu. Wasi kwamba kwani Diamond amemtaja nani? Mbona mnashadadia wakati hata jina hajamtaja mtu yeyote hapa? Ila nyie sasa mlivyo na akili fupi mnahisi atakuwa amemtaja Hamisa. Yeye akasema tu wanawake walifanya surgery, kwa sababu mara nyingi mwanamke akifanya surgery huwa hataki kuambiwa kama amefanya surgery, ila huwa ana act kama vile yeye ni natural. Na of course ndio hivyo, unajua mwanamke kama amefanya surgery ni wachache sana ambao huwa wanajikubali na kusema kwamba yes, mimi nimefanya surgery, nilikuwa na shape ya hivi, lakini sasa hivi nimefanya surgery, kwa hiyo ndio maana niko namna hii. Wasema kwani Misa peke yake ndo kafanya surgery? Kuna Zari, kuna Tanasha, kuna Misa, Sasa huwezi sema Hamisa direct. Jamani, Diamond ana maex wengi sana ambao pia wamefanya surgery. Mbona kitu akifanya Hamisa anaangaliwa tu Mondi, au Mondi ndo ex pekee wa Hamisa Mobetto? Wote maex wake walishafanya surgery. Kwa wanapotaja vile, sio kwamba eti anakuwa amemlenga mtu fulani moja kwa moja, ila nyie ndo mnapenda sana kukuza matukio. Akasema kwamba kama kudeti na kudeti na wengi, kadeti na wengi sana wenye drama na walompiga matukio. Majizo alimwacha akiwa na mtoto mchanga kabisa, ila wala huwa hamzungumziwi, ila ni Mondi tu. Kuna yule Alex drama zilikuwa ni nyingi sana, ila ex anayezungumziwa ni Mondi tu. All in all, tunafurahi sana Hamisa kumove. Tunamwombea ndoa kiukweli. Basi kwamba ukweli mchungu, wanawake wengi hasa wadaa ise, kila kitu chao ni fake. Bora Mnyakyusa wa watu mshamba, lakini kila kitu ni OG. Ndo kitu ambacho mimi nampendea huyo Mnyakyusa. Wasema jamani, Diamond hajamwambia ni Hamisa wala hajalenga ni Hamisa, kasema wanawake wakiwafanya surgery wao wanafosiga waonekane ni watu ambao wako natural na sio kwamba wana fake. Wasi kwamba mimi nilijua tu furaha ya Hamisa itamkosesha raha Diamond, ndio maana yote yanatokea, anaongea sana. Mwaka huu Mungu atokei Tandale, wakae wakijua hicho kitu. Wakae wakijua hicho kitu. Kama walimtesa miaka yote ile, lakini this time wajue kabisa ni wakati wake Hamisa kuenjoy maisha, ni wakati wake wa kufurahia pia. Sasa nadhani wajue siku zote ukimnyanyasa mtu, ukimtesa, one day utakuja kuzaririka bure. Jamani, kumbe wanaume wanapenda makalio. Leo ndo nimejua. Wasikwamba jamani, mtanange ni mkali sana hivi sasa Zuchu na Diamond. Okay, asa jamani, Diamond hajamtaja mtu, lakini yeye kasema wanawake, ila sasa mlivyo na akili fupi mnaanza kuhisi labda kamtaja mtu wenu. Huo ni ujinga na akili za kijinga ambazo si za kufikiria. Sasa jamani, Diamond mbona hajamtaja mtu yeyote hapa? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapata nazo kila wakati kutoka baadaye, ndapo Mola akijali kwa taarifa na updates nyingi zaidi.